On FRA TV. Ni siku ya Jumamosi kama tarehe 26, ikiwa ni mwisho wa mwezi wa pili tukiukaribisha mwezi wa tatu. Ni kwamba ni asubuhi fulani hivi, na kama unavyoona ni maeneo ambayo ya mjini, na huu ni mji wa Njombe town. Kama unavyoweza kuona shughuli za kijamii zinaweza kuendelea kama hivi, unaona wakazi wanaendelea kutafuta hapa na pale riziki yao, lakini lipo tukio ambalo limeweza kufanywa na wanafunzi kutoka katika chuo cha afya Mgao. Kama unaweza kuona, hii ni jumuiya ambayo ya wanafunzi kutoka chuo cha afya Mgao, na leo waliweza kuadhimia kuweza kufika katika kituo cha afya hapa mjini kuweza kushiriki katika masuala ya usafi, ikiwa ni matendo tu ya moja ya vitendo ambavyo wamefanya kama vitendo vya huruma katika kipindi cha Kwaresima. Lakini si hivyo tu, nipo na dada hapa mkali kweli wane. Mambo vipi?
Poa mzima.
Kwa afya, uko poa?
Niko poa sana.
Okay, leo mbona uko hapa mtu wangu?
Yeah.
Unafanya nini hapa leo? Yaani uko mjini saa hizi, upo kituo cha afya.
Haya, leo ndio kituo cha afya cha Njombe kwa lengo moja ya kufanya matendo ya huruma, sababu kipindi cha Kwaresma kuja kufanya matendo ya huruma, kusafisha maeneo, kuangalia wagonjwa, lakini kubwa zaidi kuja kusafisha maeneo mbalimbali ya kituo cha afya.
Okay. Je, nini ambacho ungependa kuwaasa watu wengine, watu tu kwamba unajua kuna wengine wao hawapo katika mfungo.
Yeah.
Yeah, lakini wapo wengine kwenye mfungo. Je, wale ambao hawapo kwenye mfungo au watu wengine tu, wewe ungeweza kuwashauri kitu gani?
Na washauri kwamba wawe na matendo ya huruma, wakumbuke kwamba kuna wahitaji wengine wanahitaji zaidi yao. Wao pia ni wahitaji, lakini kuna wale wahitaji zaidi yao ambao wanahitaji vitu mbalimbali kutoka kwao wasaidie.
Au sio? Okay, nashukuru sana kwa karibu sana. Bwana, hii ni On FRA TV na kama kawa tunaendelea tuweza kupata mawazo mawili matatu kutoka kwa wenzetu. Lakini kama unaweza kuona yani kwamba ni shughuli ya usafi imeweza kuisha, au sio?
Mm.
Na tunajaribu kuweza kusubiri, tupo na tenga letu kali kichizi la baba Mgao hilo bwana.
Mm.
Nafikiri soon, sio muda mrefu tutaweza kuondoka maeneo haya baada ya kwamba shughuli ya usafi kuweza kumalizika. Lakini nipo na kina dada fulani hivi, naomba upate kuwasikia.
Habari za saizi?
Shwari.
Shwari.
Uko poa?
Eh, wewe ndio virus?
Bwana, swali amazing sana. Nakutana na kwamba eti mimi ni virus. Bwana, sio tukawatishia watu. Naitwa Protas Yeremia, ila jina la artist name natumia kama ni virus. Okay, nimeweza kukujibu.
Nimemleta huyu hapa, anataka muadimini kwenye group la T.M.C.S.
Basi, kwa unataka tukuweke? Okay, hamna shida. Nimeweza kusikia hilo, tutalifikisha kwa katibu. Ataenda kulifanyia kazi. Au sio? Sio niende, yani sio muda mrefu sana. Yeah. Anamkomandi mwenzie vibaya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai, nguvu na afya kama hivi, atujalia uelewa, uchaji mwema, kuweza kusubutu kufanya vitu vingine ambavyo pia watu wengine wameweza kushindwa kuweza kuvifanya. Hivyo, in On FRA TV tena.